Ligi kuu nchini Hispania wao wameweka kipengele kwa kila klabu itakapomsaini mchezaji lazima iweke release clause, kwa kutambua wachezaji wengi wanapitia changamoto ya kuto kufahamu umuhimu wa release clause. Barani Ulaya, ligi kuu nchini Hispania, wao La Liga wameziambia klabu zote, mchezaji yoyote utakayemsajili kwenye klabu yako, kwenye mkataba lazima muwe na makubaliano ya kuwepo kwa hicho kipengele hicho cha release clause. Ikitokea ofa fulani, mchezaji anatakiwa kuondoka. Ukiangalia mifano iko mingi, Manchester City wamemnunua Haaland kutoka Dortmund, sio kwa kunegotiate na Dortmund. Ilikuwepo ipo release clause inayoguide Haaland akitakiwa na klabu yoyote anauzwa shilingi kadhaa. Leo hii Mbappe, Vinicius, Lamine Yamal, kapitieni mikataba yao wote au ina release clause. Klabu itakayomtaka ilipe shilingi kadhaa. Hiyo ni kwa ajili ya kuwasaidia hao wachezaji, ikitokea ofa nzuri mchezaji anataka kuondoka. Real Madrid, rais wao Florentino Perez aliwahi kusema siku moja, alisema alimhitaji mchezaji akaambiwa huwezi kumpata, yeye akawaambia duniani hamna mchezaji asiyeuzwa. Ni kwa sababu it's either mchezaji mtamnunua kwa makubaliano kwamba huyu mchezaji tunamnunua kwa kiasi kadhaa, au kwa release clause, kipengele kinachoelezea mchezaji huyu akitakiwa na klabu yoyote atatakiwa kulipwa shilingi kadhaa, italipwa kwenye klabu kulipia thamani yake. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema mimi siwezi kumlaumu Mzize kabisa, mimi namlaumu msimamizi. Msimamizi mzuri Mzize hana. Msimamizi aliye naye ni wa kumuonyesha figures za kusaini tu, lakini hafahamu vipengele muhimu vya kuweka kwenye mkataba wa mchezaji. Mchezaji yoyote ukitaka utengeneze pesa, mwekee release clause, ieleze kwamba huyu mchezaji akihitajika, ikija ofa, thamani yake ni milioni kadhaa. Ile inasaidia kutokusumbua watu baadaye. Mchezaji ofa ikija, yeye inakuwa rahisi kuondoka.
Chisa, tumalizie hapa. Nafikiri kuna